Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya CCM inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa namna ya kipekee sana, kwa namna ambavyo wametutengea ujenzi wa ghala kubwa katika mkoa wa Ruvuma. Pale Songea mjini kunaenda kujengwa ghala kubwa ambalo lina uwezo wa kuchukua tani 81,000 za mahindi. Lakini pia naomba swala hili la ujenzi wa ghala kubwa liende sambamba na hoja kubwa ambayo nimekuwa nikiisema mara nyingi hapa inayohusu pembejeo za kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kuiomba serikali yangu vile vile kuishauri kwamba kwa kuwa imeona umuhimu wa kutenga ghala kubwa katika mkoa wa Ruvuma, na vile vile ina maana serikali inatambua wazi namna gani mkoa wa Ruvuma umekuwa ukizalisha mazao ya mahindi kwa wingi, na ndio maana wameona ni vizuri wakapeleka ghala kubwa. Katika Tanzania hii ni ghala ambalo linaongoza, hakuna ghala lenye kuchukua tani nyingi kiasi hicho. Kwa hiyo iende sambamba na swala la pembejeo za kilimo. Ni shauri kwamba swala la pembejeo za kilimo iongezwe ruzuku hapa. Nashauri mbolea ya ujazo wa kilo 50 ikiongezewa ruzuku iende ikauzwe shilingi 10,000 kila mfuko. Hii itawasaidia sana wakulima, lakini pia itaongeza tija ya uzalishaji katika eneo hili. Kwa sababu kupeleka tu ghala haitoshi, ni lazima kuwe na mkakati mzuri ambao utapelekea uzalishaji huu wa haya mahindi kuongezeka. Pia Wizara hii ya Kilimo ikafanya jitihada za makusudi za kupeleka benki ya kilimo katika mkoa wetu wa Ruvuma, ili wananchi wale waweze kukopa na waweze kuongeza tija kwenye mazao yao kwa maana ya kuongeza mtaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa nikiuliza hili swali mara nyingi, ni lini benki ya kilimo itapelekwa katika mkoa wa Ruvuma? Lakini majibu yake hayana afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, najibiwa juu juu tu ambayo hayakidhi. Nilikuwa nadhani kwamba kulikuwa na umuhimu sana wa kupeleka benki hii ya kilimo, tofauti na sasa hivi benki za kilimo imewekwa pale Dar es Salaam. Kuna mashamba gani pale Dar es Salaam? Watu wamekaa kwenye viyoyozi, wako maofisini, wakitoka wanaingia kwenye magari wanaenda nyumbani. Kwa hiyo haileti tija kuweka benki ya kilimo katika mkoa wa Dar es Salaam. Peleka benki ya kilimo katika nyanda za juu kusini, ili wakulima wale waweze kuzalisha mazao kwa wingi, kwa sababu ni wakulima haswa wanaofanya kazi ambazo za kilimo zinazoonekana.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.